Tulikuwa mapumziko na tumerudi katika maandalizi, tumefanya kwa siku tulizopata maandalizi na tumecheza friend match kadhaa na nafikiri vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ligi sasa hivi inaenda mwishoni. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, kikubwa kila timu inajipanga ili iweze kupata pointi 3. Hilo ndio la msingi.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Na pia sisi tunaelewa kwamba utakuwa mchezo mgumu au utakuwa mchezo rahisi kwa sababu wapinzani wetu wana timu nzuri na tumeona jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo tunaamini hautakuwa mchezo rahisi. Lakini yote kwa yote tumeshafanya maandalizi yetu kutoka kwa walimu. Tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri na tutaingia kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Pia kikubwa, tumerejea tena nyumbani, burudani imerudi tena. Tunaomba na wapenzi na mashabiki wetu wa Dodoma wajitokeze kwa wingi kesho, waje kutusapoti kwa sababu tunarudi tena nyumbani na ni mchezo muhimu. Kwa hiyo tunaomba tu wajitokeze kwa wingi waje kutusapoti ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Jiji la Dodoma, na kwa ujumla maandalizi yamekwenda vizuri. Vizuri kwa maana kwamba mapumziko ambayo tumeyapata tumejaribu kufanya baadhi ya marekebisho na pia tumeingiza maingizo mapya. Kwa hiyo tukichanganya na wale ambao walikuwepo, tunategemea kuona kesho mchezo kwa mzuri.
Tajibu kututoa mchezoni sababu hizo taarifa tumezipata mapema sana na kocha wetu akajua jinsi ya kutuandaa vizuri kutokana na ile siku moja imerushwa mbele, na imani tupo vizuri sisi wote sababu tumejiandaa mapema sana kutokana na hilo swali.